Katika majukumu ya ubaba sasa, ni lazima ajifunge, awe tayari kwa ajili ya majukumu yaliyo mbele yake.
Asante sana.
My beautifier, taking away the shame, taking away.
Yaani sisi wanaume vitu vidogo vidogo tu huwa vinatuteka sana. Unaona mkanda tu. Mkanda tu. Endelea.
Lakini pia sijaishia hapo, nimenunua hii ni wallet, ni kitunza pesa hiki.
Mm. Basi ni mpya. Mm.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa majukumu haya yaliyopo mbele yetu anahitaji sana kuzitafuta pesa, na mimi nimemnunulia sehemu ya kuzitunzia atakapozipata.
Unajua raha ya wallet, kwa mfano mimi nikifika nyumbani na hela nafanya, alafu mwanamke anaanza kupiga search. Pole. Kimaliza utafanyeje? Si ndio yenyewe.
Zawadi yangu ya mwisho ni saa. Wengi mnaweza mkaitazama mkadhani labda ni ya gharama sana. Hapana, ni ya kawaida tu, lakini saa hii ina maana kwetu, na ndio maana nimeamua kumnunulia mume wangu mtarajiwa saa ili atambue nyakati.
Hiyo itakuwa ya 100,000 Haizidi 100,000.
Sio awahi kurudi nyumbani, hapana, anaweza akachelewa, lakini atambue namna ya kutumia wakati wa mimi na yeye tulionao. Karibu.
Asante.